Hii hapa ni habari ambayo imejiri hivi punde, breaking news kutoka nchini Syria, ambapo kiongozi wa Syria aliyeongoza mapinduzi ya kumpindua aliyekuwa rais wa nchi hiyo Bashar al-Assad ametangazwa kuwa rais kwa kipindi cha mpito, kwa mujibu wa shirika la habari la serikali la Syria Sana. Ahmed al-Sharaa pia alipewa mamlaka ya kuunda baraza la kuwakilisha la muda kwa awamu ya mpito ambalo litafanya kazi yake hadi katiba mpya itakapopitishwa. Shirika la Sana liliripoti Jumatano likimnukuu Kamanda Hassan Abdel Ghani. Al-Sharaa ni kiongozi wa kundi la Hayat Tahrir al-Sham HTS, kundi la zamani la upinzani ambalo liliendesha mashambulizi ya kasi yaliyomuondoa madarakani Rais Bashar al-Assad mwezi wa 12. HTS imekuwa chama tawala na imeunda serikali ya mpito inayojumuisha maafisa wengi waliokuwa sehemu ya utawala wa eneo la Idlib lililokuwa likidhibitiwa na waasi hapo awali. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.